Tumekuwa na wakati mzuri kuanzia siku ile ya kwanza ambapo tulianza programu yetu, na tumekuwa na mfululizo juu ya kuongozwa na Roho, na katika hilo tumeangalia maana ya misamiati siku ya kwanza, na tuliangalia juu ya maneno yale yaliyotumika yaliyosaidia watu kuelewa namna wanavyoenenda, wanavyotembea na kuendelea na maisha yao ya kila siku. Katika Galatia 5:16 anasema enendeni kwa Roho. Mstari wa 18 anasema kuongozwa, ongozweni kwa Roho. Hapo mkazo ni nani anayetawala maisha yako, anayekupa maelekezo, anayekuongoza ni nani, nani unayemtegemea? Na baada ya hapo tukaangalia maisha yetu ya kila siku yanatakiwa kuwa na uhalisia wa Roho. Yaani tunatakiwa kumuona Roho anatusaidia. Hata kama ni mtoto tu amekuja ghafla anataka kuomba ushauri, je, unamtegemea nani katika kumpatia yule mtoto ushauri? Au kuna jirani, jambo tukio limetokea. Kwa hiyo maisha yetu yanatakiwa kuwa hivyo. Paulo anafanya hivyo kwa Wagalatia, kwa sababu Wagalatia walipata tatizo. Walikuwa wamemwamini Yesu, lakini wenzao Wayahudi wa Wafidhina walikuwa wameanza kuwapotosha. Ukimwamini Yesu na kumtegemea Yesu lazima pia utimize na sheria, mambo ya tohara na nini. Ndio Paulo akasema hapana, haimaanishi kwamba ukimwamini Yesu huwezi kuishi maisha yanayompendeza Mungu, yani ya kufuata sheria. Nyinyi tu mmeshindwa kujua kwamba kumbe mnapomtegemea Yesu, ndio Roho sasa anatawala maisha yako. Sasa ukimtegemea yeye, sheria zote utakuwa umetimiza. Na hizo sheria za Torati kama tohara hazina tena nguvu ya kumpa mtu haki mbele za Mungu kama ilivyokuwa awali katika dini yetu ya Kiyahudi. Msiwadanganye watu. Na kwenye sura ya 8 kwenye Warumi akawa anasaidia kuelewesha namna ya kufanya hivyo, kwamba Roho Mtakatifu anabadilisha mawazo yetu inakuwa mawazo ya rohoni, na Roho Mtakatifu anabadilisha nia yetu inakuwa nia ya uzima. Yaani nia maana yake nini? Msukumo wa kwa nini unafanya, kwa nini tunaishi vile tunavyoishi Roho Mtakatifu anapotuongoza ni kwa sababu tunakuwa na amani na Mungu, tunataka kuitii sheria ya Mungu. Unajua, nilikuwa natembea na kuja hapa na waza juu ya kuongozwa na Roho, nikaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anabadilisha kabisa hali ya ndani. Yaani unajikuta ni mtu ambaye unapenda mambo ya kimungu, unapenda kuishi maisha matakatifu na unapenda kumpendeza Mungu. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumeangalia pia maongozi aina ya kwanza, ambapo Roho Mtakatifu kweli huongoza watu katika kufunga. Wapendwa, mimi niwaambie, kama kufunga kujawa bado maisha yako, naamini bado unayo safari ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Maana kati ya mambo ambayo yanakusaidia kuwa na utulivu sana mbele za Mungu ni hali ya kufunga, na tuliangalia vizuri siku hiyo, na jana pia tulifanya mapitio. Na jana tukaenda kwenye maongozi katika huduma, kwamba wakati fulani kwanza kabisa nikasema kwamba mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kazi tangu awali. Yaani jinsi tulivyoumbwa, jinsi tulivyoundwa na Mungu ni kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo usipokuwa na huduma, usipokuwa na kitu cha kufanya kwa ajili ya Bwana, kwa kweli huwezi kukua kiroho, huwezi kuendelea vizuri na maisha yako ya kiroho. Huduma ni sehemu kabisa ya maisha ya kiroho, kama ilivyo maombi, kama ilivyo neno la Mungu, kama ilivyo ushirika na ibada, ndivyo utumishi ulivyo sehemu ya maisha ya kiroho. Ni kama vile kusema kwamba kutotumika ni kama kuwa na kilema katika maisha ya kiroho. Kwa hiyo sasa tunafanyaje ili tuweze kumtumikia Mungu? Ni kumsikiliza Roho. Yeye anaweza kutuongoza katika utumishi wetu wa jumla na utumishi wetu mahususi. Na tunaposema utumishi wa jumla, wote tunatoa sadaka na wote tunatakiwa kushuhudia. Lakini kunao watu ambao watapewa karama ya ukarimu. Hawatatoa tu sadaka, wao hilo litakuwa ni eneo lao la kazi maalum.
Na Roho atawaongoza, watakirimu, watategemeza kazi ya Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Na ndiyo maana ya karama, ni uwezesho wa kimungu unaokuja ndani ya mwanadamu na kumwezesha kufanya kwa viwango visivyo vya kibinadamu kazi zile za kimungu. Kwa hiyo wote tunatoa, lakini wako ambao watapewa karama katika eneo hilo, kama vile ambavyo wote tunashuhudia, lakini wako watakaopewa karama ya uinjilisti. Kwa hiyo watafanya kwa viwango zaidi, kwa sababu hilo ndio eneo lao. Lakini watafanyaje? Wote wanatakiwa tuongozwe, wote tunatakiwa tuongozwe na Roho. Sasa maongozi ya kiroho yanaanza pale mwanzoni mwa huduma na kukupa mwelekeo, lakini yanaendelea katikati ya huduma na kukusaidia kwa umakini kujua nini cha kufanya kwa wakati gani, kwa sababu Mungu ndiye anayejua mazingira yote ya kihuduma. Na mwisho kabisa, hata pale mwishoni mwa huduma, yeye bado Roho Mtakatifu ndio anayeongoza. Na jana niliahidi nitawaonyesha ramani. Najua kwa sababu ramani ni kubwa, sio rahisi kuona, lakini hizo ni safari tatu za Paulo. Ukiangalia pale mwanzoni kabisa unamuona Paulo anatoka hii safari ya kwanza. Paulo anatoka wapi? Antiokia. Anashuka Seleusia, anatoka pale anakwenda Atalia, anakwenda Perge, anakwenda Listra, anakwenda Antiokia ya Asia ndogo, anakwenda Ikonia, anakwenda Listra, anakwenda Derbe, anapita Tarso, anarudi Antiokia tena. Kwa hiyo hizi zote ni safari, na safari yake ya pili anasafiri zaidi, anakwenda mbali zaidi, anakwenda mpaka Ulaya. Ndipo hapo ambapo ipo picha nzuri zaidi ambayo mavazi yao yanaonyesha yalikuwa kama ile joho, alafu wanakuwa na mshipi hapo. Huyo mtu ni mtu wa Makedonia, anamuona katika ndoto. Roho Mtakatifu anathibitisha juu ya ule utumishi. Na leo tunaenda kwenye kuongozwa na Roho katika utakatifu. Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha ya mwanadamu, yeye anamuongoza mwanadamu katika utakatifu. Utakaso unatokea kwa sababu ya uwezesho wa Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuwa watakatifu bila Roho Mtakatifu. Sasa anafanyaje? Tutakwenda kuona, na hapa tutaanza kwanza kugusia yale maeneo ambayo nilianza kusema kwamba tutayaangalia naamini kesho. Mambo gani yanatufanya tunashindwa kuongozwa vizuri na Roho Mtakatifu. Sasa mstari wa 16 wa sura ya 5 na mstari wa 17 katika sura ya 5 ya Wagalatia unatuambia kwamba kumbe mwanadamu aliyeokoka, aliyemwamini Yesu, aliyeweka tumaini lake la maisha kwa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, huwa katika mvutano. Maisha yake yanaingia katika mvutano. Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Kwa wale ambao wamenisikiliza kuanzia mwanzoni nilipokuwa natoa marudio, na wale ambao wamekuwepo kuanzia siku ya kwanza, nilisema Wagalatia walikuwa ni watu ambao Paulo alianzisha kanisa kwao Gaul, watu wanaosemekana inawezekana maeneo kama ya Ufaransa ya leo. Sasa hawa watu kanisa lao lilienda vizuri, lilianza vizuri, lakini walitokea Wayahudi wenzao katika kanisa, walikuwa pia Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi wenzao waliokuwa na imani za kihafidhina. Tunaposema imani ya kihafidhina, maana yake imani kali. Kwa hiyo wakaanza kuwadanganya, wakaanza kuwarubuni, wakaanza kuwashawishi kwamba ukishamwamini Yesu bado pia shika sheria, ndio utakuwa na haki mbele za Mungu. Kwa hiyo hoja yao ikawa, Paulo ni mtume kweli, ametuletea ujumbe mzuri wa Yesu kweli, lakini mimi nawaambia, wakaanza kuwapa hofu, yaani mkiendelea hivi mtajikuta mna Kwa sababu Paulo inaonekana anawaambia nyie mko huru, yaani msishike sheria. Kwa hiyo mwangalie msije mkatenda dhambi. Sasa kulikuwa kuna kama uhalisia, na ndio maana leo pia kuna mafundisho fulani potofu ambayo yanatokana na ile hali ya huu mvutano. Mwanadamu ameokoka, lakini anaona ni kama bado anavutwa na mazingira ya zamani. Kumbe huu mvutano ni kitu ambacho ni asili, ni kitu lazima kitokee, kwa sababu bado tuko katika mwili huu, bado tunayo historia. Ni kweli ilikwisha futwa, tulishasamehewa, ila kuna vishawishi vipo. Sasa kwa sababu ya vishawishi, wengi wanaanza kukubali mafundisho potofu. Moja ya fundisho potofu lililopo leo ni lipi? Moja, watu wanasema umeokoka ndio, lakini njoo nikufanyie maombi ya ukombozi. Na kwa nini watu wengi wanavutiwa? Kwa sababu wanafikiri kuna njia ya mkato ya kushinda dhambi. Wanapokuwa katika vishawishi, wanafikiri wanaweza kwenda kwa mtu fulani alafu akasimama mbele yake, yeye akawawekea mikono, na wengine wanatumia na mafuta, labda wengine wanatumia vitu hivi, wengine wanasema labda tulete sadaka fulani. Hapana, Paulo anawaambia sikilizeni, nyinyi hamkunielewa Wagalatia. Kama kweli mngemtegemea Yesu bila hayo mambo ya kutahiri ili uweze kupata haki. Kutahiri kulikuwa kwenye dini yetu ya Kiyahudi. Hatuhitaji, kama mtu anaamua kutahiri atahiri tu, hatukatazi afanye, lakini labda kwa ajili ya afya. Lakini mtu akishamwamini Yesu anaweza kushika sheria kabisa yote ya Mungu na akaishi maisha ya kimaadili. Ndiyo hoja yake hapa. Anaenda kumalizia barua kwenye sura ya 5 na ya 6, akasema sasa ngoja niwasaidie. Huyu Roho Mtakatifu anawasaidiaje watu kuwa watakatifu? Kwanza kabisa naomba wote wa Galatia muelewe, mtu anapookoka haimaanishi hata kuwa katika vishawishi. Mwili wake utamvuta na dunia inataka kumshawishi, lakini dawa ni nini? Kumtegemea Yesu kabisa, na ndio inaitwa kuongozwa na Roho. Sasa huu kuongozwa na Roho maana yake nini? Ndio akasema tukiongozwa na Roho maana yake kila siku maisha yetu yakiwa yale ya kumtegemea Mungu kabisa, Roho Mtakatifu atatufanya. Sasa mstari wa 18, mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Hapa anachomaanisha nini? Haimaanishi kwamba sheria iko chini yetu tunaikanyaga. Hapana. Akasema hivi, ile sheria haitakuwa ndio mtawala. Unajua mtu ambaye yuko chini ya sheria ni mtu wa namna gani? Ambaye kila wakati yeye mawazo yake ni usiue, usizini, usiibe, yaani yeye akili imejaa mambo ambayo inabidi ayafanye. Sasa bahati mbaya ni hii, sheria inakueleza nini ufanye na nini usifanye, haikuwezeshi kuitii. Hiyo ndio tatizo la sheria, na ndio maana Wayahudi pia walishindwa, na Mungu alifanya makusudi kuwapa sheria ili waone kwamba bila kumtegemea Mungu hata ukijua nini cha kufanya haikusaidii. Kwa sababu kujua nini cha kufanya bila uwezo au uwezesho wa kufanya kile unachojua unatakiwa kufanya bure. Kwa ndio akaanza sasa kuwaambia pale, akaanza kuwaambia sikilizeni sasa, hiki mnachotakiwa kufanya ni kifuatacho. Ndio maana unamuona pale anasemaje? Yeye hutuwezesha sisi kuishi sheria yote ya Mungu. Huyo Roho Mtakatifu ukijiachilia kwake, baada ya wewe kuwaza na kuzishika zile sheria zote, kwa sababu zilikuwepo 10 zile amri, alafu zilikuwepo zingine za taratibu mbalimbali za kiibada na vitu vingine, mpaka mambo ya usafi. Wengine wanasema walikizihesabu zilikuwa 603. Nazidi kusisitiza umuhimu wa kujazwa na kuongozwa na Roho. Usione haya maelezo yote yanayokueleza. Wenzetu usione kwamba walishindwa. Ni kwa sababu Mungu, jamani, huwezi kumshika Mungu hapa mkononi wala ukamweka hapa akilini, huwezi. Yaani yale anayoyataka wewe uweze kumpendeza huwezi kuyaweka hapa akilini. Unachotakiwa ni moyo wako, roho yako izaliwe upya, ijazwe na uwepo wake, alafu ujiachie akili na kila kitu, ufahamu wako, hisia zako, maamuzi yako, ujiachie kwake. Hapo ndipo utaweza kumpendeza Mungu. Sawa jamani, eh? Ehe, hapa mkazo ni nini? Roho Mtakatifu.
Kujiachia kwake na kumtegemea. Kwa hiyo akaanza sasa kueleza mstari wa 18, yeye anatuwezesha sisi kushika au kuishi ile sheria. Alafu baada ya hapo mstari wa 22 kitu kinachotokea ni nini? Tutajikuta tunakuwa na mwenendo wa Kristo. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Anazidi kuthibitisha kwamba ukiruhusu mawazo yako yatawaliwe na Mungu, Roho Mtakatifu ayaongoze. Na anayaongozaje? Kwa neno lake. Utajikuta umejaa upendo, umejaa furaha, umejaa amani, umejaa fadhili, umejaa utu wema, umejaa kiasi, umejaa uaminifu. Kinachotokea hapo ni nini? Kuna uzinzi hapo tena? Kuna kuiba hapo tena? Sasa yale ambayo nilikuwa natakiwa ni yakariri, sina haja tena ya kuyakariri, badala yake nimeyaishi. Kwa sababu kama nilivyosema hata jana, Warumi 7:14 nasemaje? Kwamba chanzo cha Torati, aliyeandika Torati ni Roho. Kwa hiyo ile tu ilikuwa ni katika kuandika, kuwasaidia Wayahudi waweze kuelewa Mungu na nini anachotaka. Na ndio maana unaowaona Waisraeli walioshinda ni watu kina nani? Wale wanaoonekana kwamba waliweza kuifuata ile sheria ni wakina nani? Ni wakina Musa, ni wakina Yoshua. Hata kama Musa ilionekana baadaye kuna kosa fulani alifanya, lakini sehemu kubwa ya maisha yake aliishi utakatifu. Sasa kitu gani kilichomwezesha Musa kushika ile sheria? Unafikiri ni kwa sababu aliishika kichwani? Hapana. Maisha yake yalijaa kumtegemea Mungu. Napenda sana andiko fulani, nafikiri iko kwenye Kutoka, lakini siwezi kukumbuka sasa hivi kwamba itakuwa ni Kutoka 30 na ngapi mstari wa ngapi. Linasema kwamba wakati watu walikuwa wakitoka hemani, Yoshua alibaki hemani akiendelea kuwa na nini? Na ushirika na Mungu. Kwa hiyo usimuone Yoshua akitembea maisha ya imani na ushindi. Sio kwamba alikuwa amekariri sheria. No, hapana. Alikuwa ni mtu aliyeshuka mbele za Mungu akitaka ushirika na Mungu. Sasa ukitaka ushirika na Mungu, sheria yote utaitimiza bila hata kuijua wala hata bila kuikariri, utakuta tayari umeishika. Ndicho anachosema hapa kwamba tunda la Roho. Na hapa ndio maana hapa sio matunda. Pale mbele tutakwenda kuona matendo ya mwili. Kwa nini inakuwa matendo? Kwa nini kwa sio tendo la mwili? Kwa nini hapa tunda la Roho? Maana yake ni kwamba Roho anapokuja ndani yako, unapojiachia kwake, hayo yatatokea yenyewe. Yatatokea yenyewe. Yatatokea yenyewe. Sasa nitakueleza hapo muda si mrefu ni kwa namna gani yanatokea. Bado hapo hapo mbele Paulo anatuambia namna gani yanatokea. Okay? Haya, twende sasa hatua inayofuata. Kumbe mimi nitakuwa na tabia ya Kristo. Haleluya. Napojiachia mbele za Mungu, wala sina haja ya kufanya ile juhudi ya kibinadamu ya kwamba labda ni kariri. Na ndio maana hata sisi unaweza kukuta Wapentekoste kiujumla sio watu wa sheria sana. Ni kweli tunatoa maelekezo, lakini sio watu wa sheria sana. Ni kweli tunawasaidia watu kujua nini cha kufanya, lakini hatufanyi vitu kwa mashuruti. Bwana asifiwe. Hivi jamani, tumeshurutishana kuja kwenye maombi ya alfajiri? Hapana. Tunafanya tu kuhimizana kwamba jamani wapendwa, katika kipindi hiki naomba tuje katika nini? Katika maombi. Lakini unajikuta unakuja tu mwenyewe. Na mimi naamini wengi hapa na wengine wako hata nyumbani wanajisikia vibaya. Yaani leo nimeshindwa, nimechelewa kuamka. Ni yeye mwenyewe anajisikia vibaya kwa sababu ndani ameachia maisha yake kwa Bwana. Sasa anasema Paulo, namna gani Roho anatuwezesha? Anatuwezeshaje Roho ijapokuwa kuna mvutano? Maana anasema huko mvutano, mwili unashindana na Roho. Sasa Roho anatuwezeshaje? Mstari wa 24 anatupa jibu. Tunazaaje tunda la upole kiasi, ili kwamba sasa tusiwe chini ya sheria, wala hakuna tena sheria kwenye mambo hayo. Mstari wa 24, na hao walio wa Kristo Yesu, manake wale ambao wanamtegemea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale wanaoongozwa na Roho, wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo mtu wa rohoni akitaka tunda la Roho lizaliwe kwenye maisha yake, atajikuta kwa uwezesho wa Roho haupi mwili nafasi. Ndio maana neno kusulubisha, maana neno kusulubisha, neno kufisha ambalo yanatumika kwenye Biblia, na hata Yesu alichokuwa anasema kwamba ukiona jicho lako linakukosesha ling'oe. Hayo maneno yanamaanisha nini? Kutoupa mwili wala viungo vile vya mwili nafasi ya kufanya yale ambayo sio mapenzi ya Mungu. Na anayekuwezesha kufanya hivyo ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa ukishafanya hivyo, ukishauzuia mwili, ukazuia mambo ya dunia, utajikuta Mungu anapata nafasi kwenye maisha yako. Tunda la Roho linafanya nini? Linazaliwa. Naomba nikupe mfano halisi. Naomba nikupe mfano halisi. Sawa? Umeamka asubuhi, jirani amemwaga uchafu kwenye geti lako. Pale uko kwenye njia panda ya maamuzi. Mwili utakuvuta. Utakwambia ehe, leo ndio leo. Ndio ile siku ya kuonyesha kwamba wewe unayo mamlaka juu ya nyumba yako. Hawezi huyu Mama Amina kukufanyia hivi. Sasa kwa sababu ndani una roho, hapo hapo roho atakwambia wala usijali, huu si ni uchafu, si hapa ni kuuzoa tu na kuupeleka jalalani. Kwa sababu hata ukienda ukaongea naye, unafikiri wakati anaweka hapa hakuwa anajua. Hahitaji elimu. Utaenda kule utaanzisha ugomvi bure. Wewe upeleke. Sasa hapo ndipo ambapo wenye roho wanachofanya ni nini? Wanausulubisha mwili. Kusulubisha ni nini? Nimekwambia jamani, kusulubisha ilikuwa ni adhabu ya Kirumi ya kumuua mtu aliyekuwa hatiani, hasa aliyekuwa amefanya kosa la uhaini. Kwa hiyo huyu mtu kwa sababu amefanya kosa dhidi ya taifa, dhidi ya serikali, hasa dola ya Kirumi, anastahili kuuawa. Kwa hiyo neno pale ndio maana limetumika mahali pengine kwenye Biblia, kufisha. Neno kufisha ni kuua. Sasa kuua maana yake ni kutoupa mwili kabisa nafasi. Sasa naomba nikuulize kitu kimoja. Wewe unafikiri hata kama Mama Amina alikuwa anakutafuta atakupata? Atashangaa ulishasafisha tena pale mbele umeweka vizuri safi. Hata kama ana jembe, maana kuna uchafu mwingine mpaka unachafua mpaka ardhi, maji maji nini, yaani umetoa ule uchafu, umechukua na jembe, umezoa kabisa na uchafu yale vizuri, umetoa safi. Na mnapo yani na uzuri, yani shetani ana akili. Ukimaliza tu hivyo unapoenda kazini, ukitoka, Mama Amina huyo hapa. Na anafurahi, yani una raha. Habari Mama Amina? Nzuri jamani, habari za kwenu? Mmeamkaje mama? Jamani watoto, jamani Mungu akubariki. Mimi ndo naenda kazini. Yaani nakwambia mwili umefishwa. Yaani nimeua mwili wangu, nimeusulubisha. Yaani nakwambia tunda la uvumilivu limeonekana. Maana pale uvumilivu ni makrothumia, neno la Kiyunani, uwezo wa kuvumilia katika mambo ya watu. Maana uvumilivu kwenye Biblia una lugha nyingi. Kwa hiyo pale ni matendo ya watu pale kwenye uvumilivu huu kwenye Galatia. Maana ukienda kwingine ni hupomone, ni kuvumilia katika shida au upinzani unapokwenda mbele. Kwa lakini hapa ni makrothumia. Yaani ni raha. Yaani nakwambia hivi, kama wanadamu wote wangejua, hakuna zawadi kubwa kwenye maisha kama tunda la Roho. Yaani kama ukisikia ulokole ni mserereko, mserereko uko kwenye tunda la Roho. Yaani ukishakuwa na tunda la Roho, yaani ni mserereko maisha. Kwa sababu utakanyaga kwenye daladala wala utageuka. Nakwambia unaendelea. Yaani ni undani, ni mapambio. Asante Yesu. Amen. Yaani mtu amekudhulumu pesa. Naomba nikupe ushuhuda wangu mwenyewe.
Yaani basi ngoja tuache tu kwa sababu tumefika mwisho. Mfano huo unatosha. Lakini ukitaka kupata raha duniani, yaani kuna siku nilipokuja kutambua nikasema, Yesu, hivi mimi nahitaji kweli yale ninayohitaji? Mimi nahitaji tunda la Roho basi. Yaani mimi usinipe kingine, ukinipa tunda la Roho nakwambia naishi kwa raha. Yaani nina raha. Yaani nina raha. Maana hata kwenye vitu vya haki yangu wala sio haki yangu. Yaani nipo tu, ni kama vile similiki kitu. Yaani utashangaa mwenyewe, utaogopa. Lakini hatuanzi hivyo. Tunaanza kwa kukubali kufanya nini? Kufisha mwili. Na kwenye nimalizie samani, nishakwambia kwamba kitabu cha Wagalatia kina pacha wake Warumi. Wewe twende Warumi 8:13. Tusome tu hilo andiko. Niwe ninakutia moyo sasa, jiachie kwa Roho. Ni yapi yanayokusibu? Ni mambo gani yanayokushinda? Ujue hapo bado hujampa Roho nafasi. 8:13 inasemaje? Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Ukiyaruhusu yale mambo ya mwili, utakufa kiroho, na ndio utakuwa na yale matendo ya mwili. Bali kama tukiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Naona neno linalotumika hapo. Kule ilikuwa kusulubisha, huku ni nini? Kufisha. Basi mwisho kabisa anasema tukifanya hivyo hatuishi matendo ya mwili. Mstari wa 19 mpaka wa 21 na mstari wa 26 anasema tukichokozana. Maana Wagalatia walikuwa wakorofi. Kuna vitu fulani vilikuwa vinatokea kanisani mule, mara mivutano mivutano, akaambia hata hapo mnapochokozana chokozana hivyo, hiyo yote ni matendo ya mwili. Mwache kuchokozana, muishi kiroho. Kwa hiyo wapendwa, leo pia tena tumesisitizana juu ya kuongozwa na Roho. Hebu naomba, yani ukiona eneo lolote lina shida, eneo lolote kuna msuguano msuguano, kama ni kwenye familia, kama ni kwenye nini, ujue bado tunda la Roho unatakiwa kufisha matendo ya nini? Ya mwili. Yaani kuna bado unaendelea kuishi kwa namna ya mwili. Ukishaishi kwa namna ya mwili, uadui ni lazima, ugomvi ni lazima. Na mimi nikwambie mpendwa, jaribu uone njia ya mwili haina matunda mazuri. Yaani hata utumie mambo hayo haitakusaidia. Wewe hata kama umekuja umepewa ripoti, wewe fulani kusema kwa kusema. Sasa kama alikuwa ananisema mimi nifanyeje? Ulikuwa unataka akufanyeje? Lazima akuseme. Asante Yesu. Fumba macho, mwambie asante Bwana Yesu kwa sababu shangazi alikuwa ananisema, na nakushukuru Mungu kwa sababu alikuwa ananisema, na namuombea neema kwamba Bwana aweze kufika mahali pa ufahamu kwamba katika hayo aliyosema sio mambo ya kweli. Mungu nakushukuru. Sasa nakwenda kumpigia simu nimbariki na nimsemee mema na kumtakia baraka katika jina la Yesu. Unampigia simu shangazi, habari za siku? Ah, nzuri. Sasa yeye anafikiri unaongelea ile ajenda yeye kukusema. Yaani una raha. Yaani una raha. Sasa unaanza kuuliza habari ya watoto wake na ada. Ah, kumbe ile yana ada. Basi nitakutumia kwa 50 kwenye M-Pesa. Yaani hiyo ni bakshishi. Unampa zawadi kwa kukusema. Yaani nakwambia ni raha tunda la Roho. Yaani walokole wengi wanaishi maisha ambayo hayana utukufu. Yaani ni ya vurugu, yanaonekana kama yaani maisha ya wokovu yanakuwa magumu kwa sababu bado wako mwilini. Lakini wakimruhusu Roho, yaani ni raha. Hata ndoa ni raha. Yaani nakwambia ni raha. Mwenzako amepandisha na sauti na yani ana hoja, basi unampima kwenye roho. Yaani nakwambia wewe unasema yaani kweli ya, unashuka kabisa. Ni kweli mama. Ni kweli kabisa. Wakati unajua sio kweli. Ni kweli mama. Kweli kabisa. Imani huo ni uvumilivu. Alafu baadaye baada ya siku 5 ndio unamwambia unajua nilikuwa na lile kitu niliwa tatu tuliongelee kidogo. Hapo mwenzako alishapoa. Hapo akili zimerudi. Huko huko ndio kuongozwa na Roho. Yaani Bwana, yaani tunda la Roho. Yaani nikiangalia yale matunda ya Roho, yaani nina raha. Yaani wanajisikiaga raha, najisikia kama kutaka kupaa. Yaani naona kama niko mawinguni. Sasa wapendwa, ili tufanye hivyo, kujiachia. Acha kiburi wewe. Maisha haya alianzishaga Mungu Edeni. Huwezi wewe kuyaongoza. Nakwambia utakuwa unajikwaa.
Sana. Weka mawazo yako chini ya neno la Mungu. Chini ya neno la Mungu. Na Mungu atupe neema tuendelee kuongozwa naye. Asante Yesu kwa ajili ya wakati huu tunapoendelea kushuka kwako na kujiachia ili tuweze kuendelea kujazwa na kujawa. Na kuomba pia rehema pale ambapo hatujaweza kujiachia kwako ili utujaze. Oh, haleluya.
Bwana Yesu, tunakushukuru umekuwa pamoja nasi katika ibada hii ya siku ya leo, ambako umeendelea kutufundisha kuongozwa na Roho Mtakatifu. Endelea kusema na kanisa lako, endelea kusema na sisi sote tunapokuwa tunafika katika ibada kama hizi. Sema hata na ndugu zetu wengine ambao hawako mahali hapa, wako katika maeneo mbalimbali kupitia katika mitandao ya kijamii. Tunapohitimisha ibada hii, ndipo tunazidi kusogeza hata siku ya semina ya siku ya kesho, lakini pia tunasogeza pia hata jioni siku ya leo semina pamoja na maombi yatakayokuwa yakiendelea ya familia katika jina la Yesu Kristo. Baba, endelea kuwa pamoja nasi, hatimaye Baba ukatufanikisha hata katika mkesha wa familia na hatimaye siku ya wanafamilia. Baba, tunakabidhi yote mikononi mwako. Mungu, uzidi kuwa pamoja nasi, ukituongoza wewe katika yote, ukituongoza katika huduma, ukituongoza katika kufunga na mengine yote. Ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe. Wote tuseme amen. Amen.